Sana sababu ambayo ilikuwa inakuuma mpaka leo.
Yeye mimi nimeachwa bila sababu, ndo kinachoniuma. Bila sababu yoyote Silver, bila sababu. Bora hata ningechepuka au ningekutwa kwenye message au kufumaniwa. Bila sababu. Ndio hiyo nakwambia mtu amekutana na crush wake. Kwa hiyo amekosa sababu kwa sababu nilikupo nimetulia tu na nilikupo ninampenda. Na mchekeshaji akipenda bwana, ni anapendaga kweli.
Aliendea msanii ama aliendea nani?
Eh?
Aliendea nani?
Yeye sasa yeye alikuwa Kigamboni, alikupo tu ni mtu tu wa serikalini huko vyo.
Alifuata.
Alikupo ana pesa pesa. Alikutana naye huko akamshawishi, kampa hela nyingi. Sasa mimi sinampa kila siku 30,000, 50,000. Kwa akampa hela nyingi ya pamoja. Akamninilio huko ndo akamdanganya basi.
Hela ambayo ushaimpatia mdada mingi sana ni kama ngapi, shilingi ngapi hivi?
Milioni 5.
Mambo ni vipi? Amazing sana. Mungu amepanga siku zote, na nimeanza safari yangu Nairobi, nimefika Dareesalam muda sio mchache, nimepatana na mshikaji rafiki yangu wa kwanza. Jamani, nilimuona akianza safari yake ya content creation, ilikuwa kaa utani pale kuwafurahisha mapisi kwenye social media, lakini huenda mambo ikafunguka. Amepitia changamoto mingi, mwaka uliopita ulikuwa sana na mambo mengi. Tulimuona alikuwa kidogo na tatizo ya kifamilia, Mungu akampa mambo ikafunguka. Nadhani nyota yake ipo. Namzungumzia CEO Mr. Mwanya Production, award winner, stand-up comedian, content creator, certified. Namkubali siku zote, kijana amevuka boda mpaka Nairobi. Nipo naye hapa hivi kidogo mjini Dareesalam tuzungumze. Nafahamu kwamba kuna Mr. Mwanya tournament na kuna wapinzani pale wanafanya exercise. Amesema kidogo njoo uone, basi ni wapange vile inafaa kupangwa. Vipi kaka?
Safi kwema.
Safari?
Ni salama kabisa. Ni salama kabisa, kila kitu kipo sawa, tunamshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu.
Yeah.
Mwaka umekuwa vipi 2025?
Mwaka 2024 tuliumaliza vizuri kwa vitu ambavyo havikutimia mwaka 2024 ndio tumeanza navyo and then tume add goals nyingine kwa mwaka 2025 na Mungu atatusaidia tu tutaweza kupursue goals zetu.
Gozetu.
Yeah.
Mwanya, wale wanakutazama kwa mara ya kwanza, ningetaka kufahamu Mr. Mwanya ni nani?
Mr. Mwanya, yes, huyu ni mchekeshaji kwa sasa. Official kabisa huyu ni mchekeshaji. Majina halisi ni Good Luck Onesmo Carlos, ni content creator, I mean YouTuber, TikToker, lakini pia Instagrammer. Yes, nimeona nikae kwenye ucheshi kwa sababu ndio kitu ambacho kinazungumza sana kwenye maisha yangu. Though nilikuwa na ndoto kubwa ya kuwa, I mean, ya kuwa mwalimu, ya kuja kuwa waziri wa masuala ya fedha, masuala ya elimu. Lakini kipaji ndo kimezungumza zaidi ya elimu. Ndio maana nikaweza kujikita zaidi kwenye sanaa na namshukuru Mungu, numbers, watu pia wamenipokea, wamependa. Hivyo nimeamua, I mean, seriously niweze kuinvest kwenye sanaa yangu ya ucheshi.
Safari haikuwa mchezo sana, tuliona ulianza na changamoto mingi sana, masomo, kuingia kwenye industry pia vile vile haikuwa hivyo, social media watu wakuwa wamekubali. Ilikuwaje ukaamua au kukata tamaa?
Nafikiri weakness ambayo ninayo nilivyoweza kuitumia, nafikiri watu ndo waliweza kunipokea kwa sababu amini mtu kuwa na mwanya na kusema yes mimi ni Mr. Mwanya na kutoka front kufurahisha watu ilikuwa ni confidence ya aina yake. Waliinuka watu kunikatisha tamaa, ndugu, jamaa, marafiki, lakini mimi sikutizama kwa sababu kitu kinachozungumza zaidi mimi ndo aga ukisikiliza zaidi. Kwa hiyo changamoto zilikuwepo, lakini mimi nilikuwa niko very strong na pia niseme mashabiki zangu, mashabiki ambao walikuwa wana like, wana comment, wananitia moyo, wananipa zawadi, wananipa matangazo, wananipa deals, ndio hao hao ambao walikuwa wananifanya mimi niwe na kiburi cha kusimamia kile kitu ambacho mimi nilikuwa nakiamini. Yeah.
But that time ukianza, unajua haukuwa na numbers, na mjini social media bila numbers haukubaliki.
Yeah, ni mapokezi, yani ndo hapo hapo tunarudi kwenye mapokezi. Watu walikuwa wanaitika. Kila nikipost video inaenda trending hivyo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema sio bora zaidi ya mashabiki namna ambavyo walikuwa wanayafanya kwenye yale ambayo mimi nilikuwa ninayafanya. Yeah.
Tukizungumzia trending, umekuwa na clip more than 20 ambazo zimego viral. Nataka nikurudishe nyuma nyuma kidogo awali. Hebu tuzungumzie ile video yako ya kwanza ambayo ilitrendi. Ulihisi vipi? Ulijua vipi aise?
Ile nilikopo nimeajiriwa, niko dukani kwa mwajiri wangu kwenye liquor store. Sasa nilipofanya ile video ilikopo inahusu kiredio, amini mama yangu ameuziwa kiredio cha 20,000 lakini kwa 200,000. Ni azifa ametapeliwa. Kwa hiyo ilikuwa ni watu wa mwanzoni kutumia ile effect ya machozi. Kwa hiyo nilivyoitumia ile effect ya machozi, kwa maana ya ukitizama simu machozi yanatoka, watu hawakugundua kwamba yale ilikuwa ni effect. Watu walijua ni machozi ya ukweli, walijua ni historia ya ukweli.
Wakati mimi nilibuni as a content. Kwa hiyo nilivyoifanya bila kujua kwamba itaenda viral, ilikuja kunipa majibu makubwa kwa maana ya likes nyingi sana, shares nyingi sana. Nilifurahi lakini sikuwa naelewa.
Naam.
Nilipata kuelewa watu walipofika eneo langu la kazi na kuniambia kwamba I am the best, nitafika mbali. Yupo shabiki mmoja alikuja kununua kinywaji pale dukani, akaniambia kuwa nimewekwa kwenye magrupu ya Kenya ya ucheshi, watu wanacheka, watu wakubwa. I mean, mastaa pia wananifurahia sana, wanasema nina macho, ninachekesha sana, I am the best, ninakuwa upcoming. Kwa hiyo na alivyonipa na zawadi ya kunitunza ni ile chochote, nilipata kushtuka. Unajua watu tunashtuka kupitia zawadi kwamba huyu ananipa mimi pesa hii kwa sababu nimefanya kitu hiki, kumbe hichi kitu kweli mimi ninacho. Kwa hiyo nilikuwa nina furaha, lakini pale pale niliadapt na nikaona kabisa kwamba yes, nina kitu cha kukifanya mbali na kuajiriwa, mbali na malengo yangu mengine. Ndio hapo nilipoanza sasa.
Ilikuwa vipi ukiambiwa kwamba nao video yako ina trend kule Kenya, umekubalika, ulihisi vipi?
Yani hakuna kitu kizuri kama kukubaliwa na watu ambao hujazaliwa nao, hujakuwa nao, hufahamiani nao. Ile ndio ina maana halisi ya kuwa kile kitu ambacho kinazungumzwa kweli unacho. Tofauti na rafiki yangu wewe ukiniambia yes, unajua kama ni rafiki yangu, nitasema tu you supporting me, au unanidanganya whatever, lakini from nowhere tu mtu akujui akizungumza kitu kwenye maisha yako means kuna kitu. Kwa hiyo nilifurahi yani kwamba Wakenya wana ethics zao, wana mila zao, wana taratibu zao, wana maisha yao, wamekuja wamenipokea mimi Mtanzania huku, niliona kabisa yes, nina kitu extra. Yeah.
Inspiration yako ya content creation ilitoka wapi?
Inspiration yangu ni nafikiri ni shuleni, kwa sababu shuleni mimi nilikuwa ni MC, nilikuwa ni MC, nilikuwa ninapewa uongozi wa michezo. Mimi sijui kama nina kitu ndani yangu, lakini nilikuwa napewa kwamba yes, wewe unaongea, wewe hebu kuwa MC tuzungumzie kwenye hii sherehe yetu. Kwa hiyo walikuwa wanani inspire sana kwamba nina kitu lakini mimi sikifahamu. Lakini nilivyokuwa ninaambiwa nilikuwa ninayapokea na nikawa ninajifunza pia kwa wakubwa zangu, kwa maana ya marehemu King Majuto, William Last Kim wa South Africa, Mr Bean, Charlie Chaplin. Kwa hiyo nilikuwa ninaangalia kwamba hichi kitu ninacho na nikitizama watu ambao wamefanyaga, nina uwezo wa kutengeneza na mimi cha kwangu. Kwa hiyo inspiration sana ni kwenye lifestyle yangu ya shuleni, ya mtaani.
Naam.
Yeah.
Naam, tani. Tukizungumzia content creation yako, ulikuja na content ambayo ni ya kipekee. Eh? Ulikuwa na content ambayo unazungumzia ex wako. Yaani wewe ni mtu ambaye inasemekana umepitia kwenye heartbreak kama ngapi hivi?
Break moja ndo naihesabia, ni moja. Hizi nyingine ni za kawaida. Kama watu mnadate mwezi tu, hiyo sio heartbreak. Lakini more than a year mimi ndo ninatemwa as kweli heartbreak. Kwa hiyo ninaye mwanamke mmoja ambaye nilikaa naye miaka 3 akanitendea hayo ya kunitendea. Umeona, mwisho wa siku sasa tukaachana. Kwa hiyo tulivyoachana ndo hiyo sasa nimeamua na mimi nilipize kisasi sasa kwenye mtandao. Kwa sababu kuna baadhi ya mabinti wanamdeti mtu ili wakikutana sasa na mtu wao, crush wao, wanakuacha wewe. Yaani wewe una be termed as mlinzi wa mahusiano.
Uko kama ni kwa mkopo tu.
Yaani kama mlinzi wa mahusiano. Akikutana na crush wake, anakutafutia sababu zozote, anakagua simu, anakuacha.
Anakuacha. Eh.
Sasa mimi tayari miaka 3 nilikuwa tayari nimeshajidhatiti, nimeshaambia kila mtu. Umeona? Kwa hiyo kwa wakati ule akaniacha na nini. Sasa mimi nimepata ya time mtandaoni, mimi ndio sasa. Kwa hiyo ambayo yanaendelea juu ya ex wangu kwenye content ni true story.
Eh, sababu ambayo ilikuacha ilikuwa ni gani sana?
Yani
Sababu ambayo ilikuwa inakuuma mpaka leo?
mimi nimeachwa bila sababu, ndio kinachoniuma. Bila sababu yoyote Silver, bila sababu. Bora hata ningechepuka au ningekutwa kwenye message au kufumaniwa bila sababu. Ndio hiyo nakwambia mtu amekutana na crush wake. Kwa hiyo amekosa sababu kwa sababu nilikupo nimetulia tu na nilikupo ninampenda. Na mchekeshaji akipenda bwana ni anapendaga kweli.
Aliendea msanii ama aliendea nani? Aliendea nani?
Yeye sasa yeye alikuwa Kigamboni, alikuwa tu ni mtu tu wa serikalini huko vyo, alikuwa ana pesa pesa.
Alifuata
Alikutana naye huko akamshawishi, kampa hela nyingi. Sasa mimi sinampa kila siku 30,000, 50,000, kwa akampa hela nyingi ya pamoja. Akamninilio huko ndo akamdanganya basi.
Hela ambayo ushaimpatia mdada mingi sana ni kama ngapi, shilingi ngapi hivi?
Milioni 5. Mpenzi wangu wa sasa hivi nilimpatia milioni 5 kumsupport biashara yake.
Ukamfungulia biashara.
Namsupport, sio kumfungulia, alifungua mwenyewe kwa pesa zake, lakini kumsupport kwamba ongezea hiyo. Yeah.
So hiyo ni haki yako, utakuja kudai, uliweka kama shares.
Hapana, yeye mwenyewe kanisupport pia kwenye kununua usafiri wangu, alinisupport pia. Yeah.
Kwa mapenzi ya sasa ungependekeza vijana waweze kusaidiana kimapenzi in terms of investment, kwa sababu ukinilia mdada, tushaona clip fulani ambayo kuna watu ambao wananunua mpaka mafriji, wakishakosana wanaendea friji zao. Unadhani wewe ushawahi endea pia nguo za
Sasa huo ni ushamba, huo ni ushamba. Kwamba umeachana na mtu eti naomba kitu fulani changu au naomba t-shirt yangu au naomba sijui TV yangu, huo ni ushamba. Kwamba kwenye mahusiano ni win-win situation. Kwamba wewe una invest kwake, lakini yeye pia ana invest utu wake, thamani yake kwako. Kwa hiyo imetokea mmeachana, bahati mbaya, ilikuwa bahati na vitu kama hivyo. Mmeachana, mmeachana. Yeah.
Kwa sababu kuna watu watakuona we mshamba, mbona unampea mdada hela?
Ah, no.
Wasaidie wazazi, jenga nyumbani.
Ah, no, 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 no. Wazazi tunawasaidia, lakini mwanamke ana nafasi kubwa sana kwenye maisha ya mwanaume. Imeshaandikwa kwamba mwanamke amini mwanaume ataacha wazazi wake, sijui ataambatana na mkewe, sijui atakuwa mwili mmoja, wameandikaga hivyo ya.
Ama wewe lover boy tu.
Hivyo kwa sababu anakusaidia, ndo anakupikia, ndo anakufulia, ndo anakupa mapenzi, lazima umrespect.
Akitokea kuacha siku moja hautajuta.
Sasa akiniacha kuwe na sababu. Yaani kuachwa sio shida. Kuwe na sababu, kuwe na sababu, lakini bila sababu.
Si hataki tu.
Bila sababu hapo ni mgogoro, hapo ni ugomvi unatokea.
Kwa sababu mjini unajua wasanii wanawachana sana. Na wewe kwenye limelight sasa hivi, nadhani pale kwenye DM akina Mapisi wanakutafuta, vipi Mwanya, mimi nakutaka jinsi ulivyo ulivyo hivyo. Inakuwaje, una handle hizi vitu mambo namna gani, una balance vipi?
Ya, niko kujiheshimu tu. Ndio maana mimi nimeamua kuya highlight mahusiano yangu wazi, kwa maana ya sitaki mahusiano tena mengine yoyote. Kwa hiyo akija basi nitampokea, nitamrespect, nitamwambia mimi tayari I'm taken.
We're taken.
Yeah.
Sometimes pia kuweka mahusiano kwenye social media wakati mnaachana ama wakati kuna tatuishi kidogo inaleta mvurugo mingi sana, kwa sababu watu wanakucheka, watu watakuongea, watu watakusema
Yani wakicheka, yani unajua bwana ukishakuwa msanii raha sana. Akiniacha tayari content. Tunatoa na wimbo mwingine.
aibu, lakini
Aibu gani?
utachekelewa na ustaa na blue tick yote ameachwa na gari ameachwa.
Aibu gani? Naona naitwa kule.
Oh, time imefika, tutaendelea, hamna shida.
Naona naitwa kwenye uwanjani huko. Yeah, basi sawa. Shukrani sana sasa.
Hamna.
Hamna mimi kuchekwa hiyo hamna shida. Wacheke tu, lakini mimi niko sawa, niko sawa na mpenzi wangu, hamna shida yoyote.
SPM Buzz.